Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi hii inatupeleka mbali katika zama za Nabii Ibrahimu alayhi salam, baba wa mitume, na mke wake mpendwa Mama Sarah. Walikuwa wameishi muda mrefu bila mtoto. Sara alikuwa mzee na matumaini ya kupata mtoto yalionekana yamepotea kabisa. Lakini rehma za Mwenyezi Mungu hazina kikomo. Qur'ani inasimulia kwamba siku moja malaika walifika kwa Nabii Ibrahim wakiwa katika sura ya wageni. Wakamletea habari kubwa ya kheri. Walimwambia, tunakuja kwako kwa bishara njema. Mwenyezi Mungu amekubashiria mtoto Ishaq na baada yake mjukuu wake Yaqub. Mama Sarah aliposikia, alibaki na mshangao mkubwa. Qur'ani inasema, basi mkewe akasimama akacheka, akasema, je, nitazaa hali mimi ni mzee na huyu mume wangu naye ni mzee sana? Lakini malaika wakamjibu kwa maneno ya kutia moyo, je, unastaajabu juu ya amri ya Mwenyezi Mungu? Rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu, enyi watu wa nyumba hii. Na hivyo ndivyo Mama Sarah alivyobashiriwa kupata mtoto akiwa mzee, muujiza wa Mwenyezi Mungu uliodhahiri. Kwa kweli, baada ya muda akajifungua mtoto mtukufu Nabii Ishaq alayhi salam, ambaye kizazi chake kikawa kizazi cha manabii na watu wema. Kisa hiki kinatufundisha kuwa hakuna jambo gumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anaposema kuwa basi huwa, na rehema zake huwashukia wale wanaovumilia na wanaoamini. Mwisho wa hadithi ya Mama Sarah, mama wa baraka na rehema. Wabillahi tawfiq.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.